Marekani inatuma kikosi cha kubeba ndege za kivita, kikosi cha wapiganaji wa ndege na meli za ziada za kivita kwenda Mashariki ya Kati, huku eneo hilo likijiandaa kwa shambulio la kulipiza kisasi la Iran kufuatia kuuawa kwa kiongozi mkuu wa Hamas mjini Tehran mapema wiki hii. Hii inaweza kuwa harakati kubwa zaidi ya vikosi vya Marekani kuelekea eneo hilo tangu siku za mwanzo za vita vya Gaza, wakati Pentagon ilipotuma vikosi viwili vya kubebea ndege za kivita kuelekea Mashariki ya Kati kama onyo la wazi kwa vikundi vya wapiganaji wa eneo hilo kutopanua vita hivyo. Tumemsikia kiongozi mkuu kwa sauti kubwa na wazi kwamba anakusudia kulipiza kisasi kwa mauaji haya ya kiongozi wa Hamas huko Tehran na kwamba wanataka kufanya shambulio jingine dhidi ya Israel, alisema John Kirby, mratibu wa mawasiliano ya kimkakati kwa Baraza la Usalama wa Taifa alipozungumza na CNN. Hatuwezi kudhani tu kwamba sisi pia tunaweza kuwa wahanga wa shambulio la aina hiyo. Kwa hiyo tunapaswa kuhakikisha tuna rasilimali na uwezo sahihi katika eneo hilo. Ijumaa, waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin aliagiza kikosi cha USS Abraham Lincoln kuchukua nafasi ya kikosi cha USS Theodore Roosevelt ambacho kwa sasa kinafanya kazi katika Ghuba ya Oman, kulingana na taarifa kutoka kwa naibu msemaji wa Pentagon Sabrina Singh. Aidha, viharibifu yani destroyers na meli za kivita zinazoweza kujilinda dhidi ya makombora ya ballistic pia zitatumwa kwenda Mashariki ya Kati na bahari ya Mediterranean. Taarifa hiyo haikusema ni meli gani za kivita zimetumwa, lakini destroyer mbili za Marekani katika bahari ya Mediterranean ya Mashariki vilishiriki katika kuzuia mvua ya mashambulio ambayo Iran ilianzisha dhidi ya Israel mnamo April. Austin pia aliagiza kupelekwa kwa kikosi cha wapiganaji wa ndege katika eneo hilo, Singh alisema. Marekani tayari ina meli ya USS Wasp ya kushambulia yenye uwezo wa kupeleka wanajeshi katika eneo hilo, ikifanya kazi na kitengo cha 24 cha kikosi cha majini kinachoweza kutekeleza uokoaji kwa raia wa Marekani huko Lebanon ikihitajika. Ulinzi wa kimataifa wa Marekani ni wa nguvu na idara ya ulinzi inayo uwezo wa kupelekwa kwa muda mfupi kukabiliana na vitisho vinavyobadilika vya usalama wa taifa, Singh alisema katika taarifa hiyo. Iran imeapa kuishambulia Israel moja kwa moja kutokana na mauaji ya kiongozi wa kisiasa wa Hamas Ismail Haniyeh mjini Tehran. Israel bado haijatoa maoni juu ya mauaji hayo. Maafisa wa Marekani walisema shambulio la Iran linalotarajiwa linaweza kutokea katika siku zijazo, na Marekani inafuatilia kwa ukaribu eneo hilo kwa dalili zozote za jinsi litakavyotekelezwa. Maafisa walisema shambulio hilo linaweza kuwa sawa na mvua ya makombora ya ballistic na drones ambalo Iran ililizindua dhidi ya Israel mnamo April, lakini pia linaweza kuwa kubwa zaidi na tata lililoratibiwa na wawakilishi wa Iran katika eneo hilo. Pia kiongozi wa Hezbollah Hassan Nasrallah alidokeza kuwa shambulio lililoratibiwa dhidi ya Israel linaweza kuwa njiani baada ya Israel kumuua mmoja wa makamanda wakuu wa kikundi hicho kinachoungwa mkono na Iran huko Beirut chini ya saa 24 kabla ya kuuawa kwa Haniyeh. Kwa sababu wameanzisha vita na kila mtu, hawajui jibu litakuja kutoka wapi. Jibu litakuja tofauti au kuratibiwa, alisema Nasrallah katika hotuba yake ya Alhamisi hii.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.